Almasailu والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة بعد المئة. Masala ya 103, 104, 105, 106, 107 na 108. Masala hayo yana kichwa cha habari kinachosema kufruhum bi usulil imani, kufuru kwao misingi ya kiimani. Kufruhum bi usulil imani, kukufuru kwao na kuikataa kwao misingi ya imani. Alkufru bil malaika, kuwa kufuru malaika na kuwakataa. Alkufru birrusuli, kuwa kufuru mitume na kuwakataa. Alkufru bil kutubi, kukufuru vitabu vilivyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuvikataa. Al-i'radu amma jaa anillah, kukataa na kuyapa mgongo yale yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-kufru bil yawmil akhiri, kukufuru na kukataa na kupinga siku ya mwisho. At-takdhibu biliqa'illah, kukadhibisha kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo masala ambayo watu wakati wa ujinga waliyakataa na kuyapinga. Wamekataa na kupinga kwamba hakuna malaika, wamekataa na kupinga ya kwamba hakuna mitume. Hawa ni watu ambao wanatafuta tu uongozi na kutaka kuwa juu. Walikataa na kupinga vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna kitabu kilichoshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya uongo na kuyapa mgongo na kuyakataa yote yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kukufuru na kukataa na kupinga kwamba hakuna siku inayoitwa ni siku ya mwisho, lakini pia kupinga hakuna kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema kullu hadhihi almasail, masala haya yote ambayo tumeyasoma hapo juu, min umuri aljahiliya, ni miongoni mwa mambo ya kijinga. Fahum la yu'minuna bilkutubi, watu wakati wa ujinga hawakuwa wanaamini vitabu. Wala yu'minuna birrusuli, na hawakuwa wakiamini mitume. Wala yu'minuna bilmalaika, na hawakuwa wakiamini malaika. Wala yu'minuna bilyawmil akhiri, na hawakuwa wakiamini siku ya mwisho. Wala yu'minuna biliqa'illah, na wala hawaamini kwamba kuna siku ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hadhihi min umuri alghaib, kwa sababu mambo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanaitwa mambo ya ghaibu, mambo yasiyoonekana. Wa hum la yu'minuna bil ghaibi, na wao hawaamini mambo yasiyoonekana, mambo ya ghaibu hawaamini, hawaamini kabisa. Kwa pamoja na kukataa na kutokuamini vitabu, mitume, na hawaamini malaika, lakini pia hawaamini siku ya mwisho, lakini vile vile hawaamini kwamba iko siku ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata kama wangeiamini siku hiyo, lakini ni siku ambayo hawaipendi, siku ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanajua walioyafanya. Ni sawa na mhalifu anapokwenda kukutana na polisi, anapoona askari anakuja, hapendi kabisa kukutana na polisi wala hapendi kukutana na askari, kwa sababu anajua yeye ni mhalifu. Lakini mtu ambaye si mhalifu haoni tabu kukutana na polisi, haoni tabu ya kukutana na askari wa aina yoyote, kwa sababu si mhalifu.
Kwa sababu hajakosea. Lakini waovu na makafiri na washirikina na wajinga hawapendi kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahabba liqaa Allahi, anayependa kukutana na Allah, ahabba Allahu liqaahu, na Allah anapenda kukutana naye. Wa man kariha liqaa Allahi, na anayechukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allahu liqaahu, na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kukutana naye. Mtume alipoyasema maneno hayo, qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhi za Allah ziwe juu yake akasema, inna nakrahu almauta, hakika sisi tunachukia mauti, tunachukia kufa. Hakuna mtu ambaye anapenda kufa, hakuna mtu ambaye anapenda kufa. Mwanadamu anapenda kuishi, lakini kitu kinachoitwa kifo hakipendi kabisa mwanadamu. Mtume alipoyasema maneno haya, Aisha alifikiri kwamba makusudio yake ni kule mwanadamu namna anavyochukia kifo. Akamwambia Mtume, inna nakrahu almauta, hakika sisi tunachukia kifo. Qala, Mtume akasema, laisa dhaka, makusudio sio hayo, hayo sio makusudio ya haya maneno. Walakinna almu'mina, lakini mu'mini, idha hadarahu almautu, anapofikwa na mauti, bushira biridwanillahi, anapewa bishara ya kwenda kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanampa bishara ya kwenda kukutana na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa karamatihi, na wanampa bishara ya kwenda kukutana na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiambiwa maneno hayo mu'min, falaisa shay'un ahabba ilaihi, hakuna jambo ambalo linapendeza zaidi kwake yeye, mimma amamahu, kuliko kile kilicho mbele yake, nacho ni kwenda kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kupata ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahabba liqaa Allah, hapo mu'min atapenda kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabba Allahu liqaahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atapenda kukutana naye. Wa innal kafira, na hakika kafiri na majahil. Wa innal kafira, na hakika kafiri, idha hudhira, pindi anapofikwa na mauti, bushira biadhabillah, anapewa bishara ya kwenda kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bushira biadhabillah, anapewa bishara ya kwenda kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe kwa sababu ya ukafiri wako utakwenda kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa uqubatihi, na mateso ya Allah. Falaisa shay'un akrahu ilayhi, hakuna jambo ambalo litakuwa linachukiza zaidi kwake yeye, mimma amamahu, kuliko kile kilicho mbele yake. Kilicho mbele yake ni kipi? Ni kwenda kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anachukia. Anapochukia namna hiyo, kariha liqaa Allah, hapo sasa atachukia kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kariha Allahu liqaahu, na Allah anachukia kukutana naye. Rawahu al-Bukhari. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kukataa na kupinga kwao kwamba kuna malaika, kuna mitume, kuna vitabu, kuna siku inaitwa ni siku ya mwisho, lakini pia kuna kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wao mambo haya hawayaamini, wanayapinga. Muislamu unatakiwa uyaamini mambo haya na usije ukawa ni mwenye kuyapinga.
Hivyo wahum la yu'minuna bilghaibi, wao hawaamini mambo ya ghaibu. Wa innama yu'minu bihadhihi al-umuri, na hakika si vinginevyo anayeyaamini mambo haya, man yu'minu bilghaibi, yule ambaye anaamini ghaibu. Falidhalika kafaru bilmalaika, na kwa sababu hiyo basi walikufuru na kukataa kwamba kuna malaika, walkutubi, na walikataa na kupinga kwamba hakuna vitabu, warusuli, na walikataa na kupinga kwamba hakuna mitume, walyaumil akhiri, na walikataa na kupinga kwamba hakuna siku ya mwisho wala hakuna kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha athna Allahu ala alladhina yu'minuna bilghaib, kwa sababu hiyo basi Allah amewasifu wale ambao wanaamini ghaibu, wanaamini yasiyoonekana. Fi awwal alquran, mwanzo kabisa wa Quran. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hudan lilmuttaqin, kwamba Quran kitabu hiki ni mwongozo kwa wacha Mungu. Wacha Mungu gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo ya ghaibu, wayuqimuna swala, na wanasimamisha swala. Wayadkhulu fi dhalika, na linaingia katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala, yani inaingia, yani mtu kuamini mambo ya ghaibu ni pamoja na kuamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye amemuona Allah isipokuwa watu wanaelezwa na wakaamini. Hayo ni miongoni mwa mambo ya ghaibu, ni miongoni mwa mambo yasiyoonekana. Walimanu bil malaika, na kuamini malaika. Hakuna mtu ambaye anawaona malaika. Walkutubi, vitabu vinaonekana. Walwahyu, na wahyu unaonekana ambao unateremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba hivyo vinaonekana, lakini wanapinga. Walimanu bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Kullu dhalika yadkhulu fil imani bil ghaib, hayo yote yanaamini yanaingia katika kuamini yasiyoonekana. Waljahiliyatu, na watu wakati wa ujinga, la yu'minuna bil ghaibi, hawakuwa ni wenye kuamini mambo yasiyoonekana. Falidhalika yakfuruna bihadhihi al-umur, kwa sababu hiyo basi wanavipinga vitu hivi, na wanapopinga vitu hivi wanakuwa ni makafiri, wanatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakfuruna biliqa'i llahi yaumil qiyama, na wanapinga vile vile kukutana na Allah siku ya Kiyama. Wanasema hakuna kitu cha namna hiyo. Haya ni mambo ya uongo, haya ni mambo ambayo hayapo. Kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo hayo hayapo. Muislamu anatakiwa kuyaamini mambo haya. Muislamu anatakiwa kuamini kwamba kuna malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wa Allah ni viumbe ambavyo havionekani, lakini pia havifanyi makosa, havifanyi maasiya, na wanafanya yale ambayo wanaelekezwa na kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa kuamini vitabu vilivyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa kuamini mitume iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hautakiwi kuyapa mgongo na kuyakataa yaliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hautakiwi kupinga siku ya mwisho. Unatakiwa uamini kwamba kuna siku inaitwa ni siku ya mwisho. Muislamu hautakiwi kupinga kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ni maandalizi. Kila mmoja anatakiwa afanye maandalizi ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala.